Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.
Karuma Inc Podcast, chimbuko la maarifa.
Mambo 10 usiyoyajua kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, safari ya uongozi ya mwanamke wa historia. Karibu msikilizaji, leo tunakuletea simulizi ya kipekee kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni mwanamke ambaye ameandika historia mpya katika uongozi wa Afrika Mashariki. Lakini je, unayajua mambo haya 10 ya kipekee kuhusu safari yake ya maisha, elimu, siasa na uongozi? Twende pamoja. Namba 1. Alizaliwa katika kijiji cha Makunduchi, Zanzibar. Samia alikulia katika familia ya kawaida yenye misingi ya maadili na heshima. Namba 2. Elimu yake ni ya kimataifa. Mbali na elimu ya msingi na sekondari Zanzibar, Samia alipata astashahada ya takwimu, diploma ya utawala wa umma na shahada ya uzamili wa maendeleo ya jamii. Alisoma pia katika Chuo Kikuu cha Manchester, Uingereza. Namba 3. Aliingia kwenye siasa mwaka 1987, alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM na kuanza safari yake ya kisiasa rasmi, akihudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi Zanzibar na baadaye Tanzania bara. Namba 4. Alikuwa waziri wa kazi na maendeleo ya watoto. Katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Samia alisimamia wizara nyeti inayohusu ajira, jinsia na ustawi wa watoto, muhimu sana kwa maendeleo ya jamii. Namba 5. Alishinda ubunge kwa zaidi ya asilimia 80. Mwaka 2010 aligombea ubunge wa jimbo la Makunduchi na kushinda kwa kishindo, jambo lililomfungulia milango ya kuingia katika serikali ya muungano. Namba 6. Aliongoza bunge maalum la katiba. Mwaka 2014 aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, akiongoza mijadala mikubwa ya kitaifa kwa busara na utulivu. Namba 7. Mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais Tanzania. Baada ya ushindi wa CCM mwaka 2015, Samia aliapishwa kuwa makamu wa rais, mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya Tanzania. Namba 8. Alikuwa rais baada ya kifo cha Magufuli. Tarehe 19 Machi 2021, Samia aliapishwa kuwa rais wa Tanzania kufuatia kifo cha Rais John Magufuli. Hii ilimfanya kuwa rais wa sita wa Tanzania na wa kwanza mwanamke. Namba 9. Rais wa kwanza mwanamke Afrika Mashariki. Uteuzi wake haukuwa tu wa kihistoria kwa Tanzania, bali kwa Afrika Mashariki nzima. Ni ishara ya mafanikio ya wanawake katika uongozi wa juu. Namba 10. Ni mama wa watoto wanne na mke wa Hafidh Ameir. Samia ameolewa tangu mwaka 1978 na mume wake ni mtumishi wa serikali. Mtoto wake Wano Hafidh Ameir naye amefuata nyayo za mama yake katika siasa. Hitimisho na simulizi. Kutoka kijiji cha Makunduchi hadi Ikulu ya Tanzania, safari ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni ushahidi kuwa mwanamke anaweza kufikia kilele cha uongozi kwa bidii, maarifa na maadili. Ni mfano wa uongozi wa utulivu, busara na uthubutu, na sauti ya matumaini kwa wanawake wa Afrika. Asante kwa kusikiliza. Tukutane tena katika simulizi nyingine ya maarifa, historia na uongozi.
Vipenzi vyangu, nawashukuru sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Naomba msubscribe kwa kubofya kitufe chekundu. Pia msiache kulike, kucomment na kushare.